Taarifa mpya kutokea kwa rapa wa kike kutokea nchini Marekani, Megan Thee Stallion. By the way, hii hapa ni mpya kabisa. Megan sasa hivi baada ya kuondoka kwenye record label yake ya zamani ambayo ni 1501 Certified Entertainment iliyokuwa inamilikiwa ama inayomilikiwa, by the way, bado inamilikiwa na mshikaji anaitwa Carl Crawford. Megan ameamua kujiengua na ana muda kidogo kama mwezi fulani hivi alikuwa ni msanii ambaye anajitegemea bila kuwa na record ama management yoyote, lakini kwa sasa hivi ameangusha wino wake katika record label kubwa ambayo inafanya kazi ya kusimamia wasanii, lakini pia kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda mbali zaidi kwa kupromote, kwa sababu wana connection kubwa kwenye radios, kwenye television, lakini pia ni watu ambao wanajiweza sana kwenye kuandaa matamasha na shows. So hapa nawazungumzia Warner Music. Tunafahamu baadhi ya wasanii wakubwa wengi wapo katika record label ya Warner Music. Nadhani pia msanii wetu kutokea Tanzania Diamondplatnumz ana ushirikiano fulani na Warner Music. So kazi za wasanii wengi wakubwa ikiwemo Ed Sheeran na wengine wengi wapo katika record label ya Warner Music. So Megan Thee Stallion sasa hivi ni moja kati ya members ambao wanapatikana kwenye record label hiyo kubwa. Lakini pia sababu ambayo ilimfanya Megan Thee Stallion kuweza kuachana na record label yake ya mara ya kwanza ni kwamba alikuwa akibaniwa kutoa ngoma, yani anatumia muda mrefu kuweza kutoa ngoma chache. Unakuta anatoa ngoma mbili ndani ya mwaka, yani ni kitu ambacho yeye hajapendezwa nacho na alilalamika. Ilifikia hatua mpaka Megan Thee Stallion aliamua kuwashitaki 1501 kwa kusema kwamba kuna pesa za mirabaha yake hajapata kwa muda mrefu sana. Huku upande wa pili pia wanasema kwamba wanamdai Megan Thee Stallion pesa za tour, yani ina maana alikuwa amekula pesa za tour. So wote walikuwa kama vile wapo kwenye mvutano na kesi zikawa nyingi, lakini Megan Thee Stallion kupitia msaada wa Roc Nation ameamua kwenda kwenye sehemu ambayo yeye anahisi ni sahihi kwake. So niambie kwenye comment section wewe kupitia record label ambayo ilikuwepo zamani Megan Thee Stallion, ngoma gani ambayo aliachia Megan Thee Stallion mpaka leo hii hapa inakukosha kinoma noma? Niambie kwenye comment section. Mimi ni Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii. Usisahau kunifollow. Peace.